Sidhani ya kwamba masomo ndo magumu, niseme tu labda shule ambao uko ndo inaweza kuhangaisha mwanafunzi. Kwa mfano unaweza fanya mtihani, ufanye kila kitu, ulipe karo, lakini unavyoenda kufuatilia matokeo yako, mambo kama hayo, ndo unapata kweli hiyo frustration.
Dr. Matogoro, nakuona unatabasamu pale. Kwa mtizamo wako wewe, ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanywa na sekta ya elimu yenyewe ili kuhakikisha kwamba tuna mtaala ambao kila mwanafunzi ataupitia na kila mtu ataweza kufuzu kwa njia inayofaa?
Serikali ina wajibu wake, lakini ni lazima tujue sekta binafsi zina wajibu wake, ni lazima tujue jamii, community ina wajibu wake. Imekuwa watu wengi wanatunyosha mikono sisi wahadhiri wa vyuo vikuu kwamba pengine tunawatoa watu ambao hawajaiva vizuri, lakini mtu huyo huyo ukienda kumuomba nafasi ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi ambao tunawazalisha ili waweze kujua nini kinafanyika katika maeneo yao, bado hawezi kutoa ushirikiano ambao ni mzuri. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni matumizi sahihi ya teknolojia.
Bila shaka.
Kwa mfano, teknolojia ambazo ni za teknolojia za mapinduzi ya viwanda ya nne, kwa mfano blockchain. Hii ni teknolojia ambayo inaweza ikaona cheti sahihi, cheti original na cheti fake.
Asante sana. Dr. Matogoro ametaja wazo kuhusiana na teknolojia, na hili ni swali nataka nikuulize Bwana Nyangweso, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao umekuwa sana kidijitali na kiteknolojia. Lakini je, mashirika kama ya serikali yameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakajua kupitia teknolojia tu kwamba hiki cheti ni gushi, hiki cheti ni sawa? Je, tuna mifumo hiyo ama bado?
Tuna mbinu ambayo tunaangalia, ambao mbinu ya kwanza ni kuandikia vyuo vikuu na kupeleka zile karatasi stakabadhi za wale wanataka kuajiriwa, na tukiwapelekea kule wanaweza kuangalia na kutuambia kwamba hichi cheti ni sawa na hichi cheti si sawa. Hatujafika hapo vile daktari wasema.
Kwa mtizamo wako, elimu yetu imewekwa kwa mfumo wa kwamba mtu anaweza akamaliza masomo na ajitafutie njia yake ya maisha, au msongo huu wa kwamba kila mtu anataka ajira ndio unaosababisha njia hizi za mkato?
Kuna huu mfumo wa tunakuwa tunamaliza shule tuende tufanye kazi. Hakuna mtu ambaye anataka kufikiria nataka kumaliza niende nikaanzishe biashara ama nikafanye nini. Kila mtu yong'ang'ana kuingia katika soko la ajira. Na hakuna nafasi kwa sisi wote.
Ni kweli. Wewe kwa mfano unafanya wanahabari, unataka sana kufanya masuala ya kidijitali, lakini wako watu wangapi wanaofuzu katika vyuo vya habari?
Wengi. Lakini sasa lazima utafute njia ambao wewe utajitenga ili uwe wa manufaa katika kampuni hiyo ambayo unataka.
Mwanafunzi anapotaka kujiunga chuo kikuu chochote nchini Tanzania ni lazima atumie mfumo kuingia na kufanya na kutuma maombi. Lakini pale anapokuwa ametuma maombi, hakuna sehemu yoyote tunamdai cheti yeye kuweka katika mfumo. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba wewe ukishatupatia namba yako ya utambulisho, basi mfumo wetu moja kwa moja unazungumza na mfumo wa baraza la mitihani, na moja kwa moja sisi kama chuo kupitia mfumo wetu tunayapokea yale matokeo yako kutoka kwenye baraza la mtihani. Kwa hiyo hatumpi mwanafunzi nafasi ya yeye kuweka cheti chake. Kwa hiyo inaweza ikafanyika hivi hata kwa wenzetu wanaofanya ajira.
Eli Nyangweso, kwa kumalizia, ni kitu gani kingine ambacho lazima kifanywe hususan miongoni mwa jamii zetu za ukanda huu?
Tuwe tupata fursa ya kwenda kuongea na wanafunzi na kuwaelezea kwamba masomo si kitu kwamba wewe umewekewa kwamba ni shida. Masomo si shida, lakini ukiwa na subra na masomo umalize kwa wakati ambao unaofaa, basi hakuna budi utakuwa umetoka na cheti chako sahihi na utakuwa umefanya kazi yako nzuri, na sisi huku nje kama waajiriwa tutakungojea na tukupatie kazi.
Na baada ya mazungumzo hayo, sasa tutupie macho ukurasa wetu wa intaneti ambapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Taarifa kuu ikiwa ni hiyo, kwa nini Navalny alikuwa mpinzani mkuu wa Rais Putin? Nenda pale ujisomee taarifa hiyo. Na hatimaye sasa katika hifadhi ya wanyama ya London amezaliwa mtoto wa pili wa sokwe mwenye kuishi katika nyanda za chini. Amezaliwa chini ya mwezi mmoja. Aina huyu wa sokwe anakabiliwa na tishio la kuangamia. Mtizame hapo. Amezaliwa baada ya muda wa miaka 8. Mtoto huyu ambaye ndugu yake mwingine alizaliwa Januari na mama mwingine, lakini ambaye wana baba mmoja mwenye rangi ya kijivu mgongoni, yani silverback, kwa jina Kiburi. Hatua hii ya kuwazalisha sokwe hawa ni njia moja ya kuhifadhi kizazi chao kinachotishiwa na ujangili na maradhi. Sokwe aina ya silverback wamepunguka mwituni kwa asilimia 60 katika miaka 25 iliyopita.
Ndio huyo basi sokwe. Pup, pup. Kufikia hapo hatuna cha ziada. Mimi naitwa Roncliffe Odit, nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya ya leo. Nasema asante sana kwa kutizama. Mimi naitwa Roncliffe Odit, uwe na wikendi ya kukata na shoka.